Na wananchi wasiwe na wasiwasi hata kidogo.
Kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga amethibitisha kuwa uhamisho wa maafisa wakuu umefanyika na hii leo wamefika katika ofisi zao rasmi. Joseph Tanei aliyekuwa OCPD wa Machakos sasa amechukua nafasi ya aliyekuwa OCPD wa Gatundu Kusini Ruben Muli, huku OCS mpya akiwa ni Samuel Mwangi kutoka eneo la Kiamumbi.
The CSIC has been reconstituted. It has new members, and of course, they'll be embarking on this exercise of ensuring that the sub-counties come as days go by.
Ni juhudi zinazotarajiwa kurejesha usalama katika eneo ambalo limeshuhudia visa kadhaa vya mauaji ya kiholela. Maafisa wa usalama hata hivyo wamekanusha kuibuka tena kwa kundi haramu la Mungiki, huku wenyeji wakidai wahalifu wanaowahangaisha wenyeji ni kutoka nje.
Here we were talking about specific individuals who are involved in crime. The narrative of Mungiki will create a wrong impression that the youth of this county are back in that group. And that is not true. We're only focusing on 4 individuals whom we've dealt with.
Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti Ali Nuno, miili iliyopatikana imetupwa siku mbili zilizopita, haikuwa ya wakazi wa eneo hilo na bado wanafanya uchunguzi ili kuwatambua watatu hao.
When dead bodies are discovered in a place, the police will always move in and take the bodies and undertake the investigations that go with unidentified bodies. But they were unidentified individuals, not from the county, and where they came from, we don't know.
Shughuli ya kuwasaka machifu wapya na manaibu wao inatazamiwa kuanza kabla ya Oktoba tarehe 15. Jasmine Wambui, K24, saa 1.